Mfumo wa serikali uliojikita pale ili auondoe wote, asimamishe cha Mungu. Vile ni vita kwenye ulimwengu wa roho ambapo lazima ujue namna ya kutumia silaha tofauti tofauti, ikiwemo damu ya Yesu na mwili wa Yesu katika kukuweka huru. Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Muulize mwenzako, unapoiona familia yako wewe unaionaje? Imekaa sawa sawa? Mwambie sio mwongo. Nimepitia hiyo hali, nimeona. Mwambie tena, hali ya familia unaionaje? Eti hali ya familia vipi? Iko mkao ambao Mungu anataka? Inaishi maisha ambayo Mungu anataka? Inatembea? Angalia familia, wewe una familia. Kama una familia, jicholee na familia baba yako na mama yako. Kaa kule alafu cheki, pima mzani, ndio upate kujua kazi ya damu ya Yesu na mwili wa Yesu ilikuwa inashughulikia issue ya familia kwanza, sio kanisa kwanza, familia kwanza. Haleluya, haleluya, haleluya. Nenda uangalie familia hiyo, hata kuolewa ni kazi. Hata ile anamele hamjawahi kuisikiaga. Adui amebana watu wa kwenu waoleweje, ukoo wa kwenu uoleweje? Kabana, wewe mwenyewe ni shahidi wa maisha ya kwenu. Angalia, piga picha kama ndoa ambazo za kihalali ni ngapi, lakini zile za kubebana kwenye vichaka ni nyingi. Unagundua kuna system ambayo haijakaa sawa kwenye familia hiyo. Alikuwa kuna dada moja yuko Magu, kile ikifika mwisho wa mwezi anatumia fungu lake la 10, alafu hitaji lake, baba, ninaomba uniombee nipate mume. Muda mrefu sana. Na mimi nasema kirahisi, lakini siku ya siku nikataka kumjua hivi huyu ni nani? Kwa nikapigia simu. Kasema baba, subiri nikiwa katika eneo zuri la kupigia. Nikamwacha kwanza, baadaye nikapiga mimi. Kasema okay, wewe umekuwa unanitumia tumia pesa kila wakati. Mungu akubariki. Lakini shida yako hasa ni ipi? Akasema baba, mume, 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 mume. Nikamdodosa dodosa maswali mawili matatu, maswali mawili matatu hapa na pale. Nampeleka kwenda kupeleka. Nikagundua shida ni mfumo kutoka kwa mama yake. Mama aliolewa akaachika, akaolewa akaachika, na yeye hivyo hivyo, system ile ile. Nikaokoka na system ile ile tu. Kana mfumo unaotawala pale pale. Ukishaona namna hiyo, wewe usigombane na wapenzi, gombana kwanza na mfumo wa kiroho unayoamua hali zenu za ndoa ziweje. Tuko sawa? Tuko sawa? Ukipiga mahesabu una watatu, wanne, watano waliolewa wakabaki nyumbani hapo. Wamerudi nyumbani. Hivyo hivyo. Ukipiga mahesabu unaona kuna mfumo, kuna namna fulani, kuna kitu kinaendelea ambacho unashindwa kukieleza, lakini unasema kimetokeza kwa yule, kimetokeza kwa huyu, kimetokeza kwa babu, kimetokeza kwa bibi. Kuna kijana mmoja siku moja aliniambia, baba niombee. Nikamwambia una shida gani? Akaniambia kuoa na kuacha, kuoa na kuacha. Nikasema okay, baba yako yupo? Akasema ndio yupo. Katika uhai wake alimaliza wanawake wangapi aliowaoa? Alisema 7. Na wewe sasa hivi una wangapi? 10. Nikamwambia wewe ni konki. Nimwambia ni konki. Kwa nini? Kama bado ni kijana anayo 10, Mungu amjalie maisha marefu, atakuwa na 50 huyo. Nini? Kuna mfumo ambao unatoka kwenye ulimwengu wa roho upande wa watu waliotutangulia, ambao unaoperate kwenye maisha ya watu. Wameng'ang'ana tu pepo moja, jini moja, mchawi moja, ndio anakanyaga wanafikiria kule, lakini wanasahau system ambayo ina control hatima yao, ambayo bado adui ameishikilia, na leo lazima aachie hiyo system kwa jina la Yesu Kristo. Huo mfumo wa giza ndio ulifanya kazi kwa Gideon. Gideon anasema, Mungu anamwambia nenda ufanye kazi, anasema no, Umaskini wa ukoo. Wewe kama unafikiri natania, nenda kijijini kwenu afu ununue baiskeli mpya uone kama utaendelea kuishi. Huyu anataka kutajirika eti baiskeli, anataka kutajirika baiskeli. Mifumo ya kiroho ndio inayoamua uoe nani, uolewe na nani. Ndoa yako iweje, maisha yako yaweje, kazi zako ziweje, shughuli zako ziweje. Hiyo ni mifumo ya kiroho. Tu sasa anakumbuka mdogo wake amesoma akapata degree, halafu hakuna kazi. Hakuna kazi. Ni maisha ya mahangaiko tu, anajaribu hapa anashindwa, jaribu hapa anashindwa. Tulikuwa hapa hapa tunaomba. Aliona kuna kabibi kamemfunga kamba ndefu, akitaka kwenda Kanani, akitaka kwenda kwenye fursa kanatoa fursa ile, kanaweka pembeni. Jamani, kuna vitu vya kiroho ambavyo usipojua Wakristo wengi wanateseka sana. Kuna nguvu isiyoonekana, watabakia na ikiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Mbona hatuoni mapya sasa? Mbona hatuyaoni hayo mapya? Ni sawa, ni mistari Biblia inazungumza hivyo, lakini unatakiwa utumie upya uliopata kuwa ukale ambao unatembea kwenye system ya maisha yako. Sema Baba, katika jina la Yesu. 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 Baba, kwa damu ya Yesu. Baba, kwa damu ya Yesu. Nisaidie, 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 nisaidie kwenye kila mifumo iliyoshikilia maisha yangu, iliyoshikilia uzao wangu, iliyoshikilia uchumi wangu, iliyoshikilia maisha yangu. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, iliyoshikilia kimapato, kimwendo, kifahamu, kiuelewa, kimaisha, kiafya. Yesu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Unajua kwa nini Mungu alikuwa anadili na hivi vitu? Vilikuwa vionekani, lakini Mungu alikuwa anaviona. Vilikuwa havijulikani, lakini Mungu alikuwa anavijua. Ndio maana Israeli pamoja na kwenda, wametoka utumwani, wameenda, wameshapita bahari ya Shamu, bado wakakumbuka. Hujai kuona mtu amepitia shida, Mungu amefanya matendo makuu kwake, amefanya ishara, amepasua bahari ya Shamu, amemaliza maadui zake, bado ameenda, hata maadui zake hawapo, lakini ikitokea shida tu anatamani kurudi. Ni nini? Mifumo. Mifumo bado ipo. Anatamani arudi kwa waganga wa kienyeji, anatamani arudi kwa wachawi, anatamani arudi kwa wapiga ramli. Ukiona namna hiyo, mifumo ya huyu mtu bado inashikiliwa katika ulimwengu wa roho. Tuko sawa? Tuko sawa? Haleluya, haleluya. Kwa lugha nyingine, wakiwa wameingia kama taifa, kama kabila, waliingiziwa mifumo ya Kimisri ndani yao. Waliingiziwa mifumo ya Misri ndani yao. Na hiyo ni mbaya. Mtu anaweza akatoka Misri lakini asitoe Misri ndani. Mtu anaweza akatoka Misri lakini asitoe Misri ndani. Mtu anaweza akatoka Misri lakini bado akawa ndani, akawa na Misri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo meza ya Bwana ilikuwa ni Mungu kusimama kama hakimu, kuhukumu miungu. Anasema nitahukumu miungu. Kwa hiyo miungu ndio ilikuwa imewashika Ile miungu ndio ilikuwa inaamua wafanye nini, waishije. Kwa lugha nyingine, aina yao ya maisha ilikuwa inaamuliwa na nini? Na miungu. Kwa lugha nyingine, aina yao ya kazi, wafanye kazi gani, ilikuwa inaamuliwa na miungu. Hujai kuona kuna dada mmoja alipataka kazi nzuri kabisa, alafu ghafla akaacha, hana sababu ya msingi. Hujai kuona mtu, nimewahi ona mtu kabisa anaolewa na watu nimeshaombea mtu magari yapo, kuna magari, lakini akishamaliza anaondoka, anaacha magari pale, anaenda kwenye maisha ya umaskini kabisa. Tena wakakutana mume koki, mke koki, mara ya mwisho ya ndoa yao. Huyu anawajua wale si wataji. Mke anakaa kwenye ndoa miaka 4, anaondoka, tafuta mume mwingine. Mume yeye anajitahidi, akikaa na mke amekaa miaka 8. Kwa hiyo wakakutana madhabahu kwa madhabahu. Atukuzwe Mungu, nilijini na tatizo lao mpaka leo wanaishi pamoja zaidi ya miaka 10 na kitu. Chapia Bwana Yesu makofi. Mtu anaangaza anaacha kazi, ghafla hataki. Ni nini? Ni mifumo. Ni mifumo ndio inayomsumbua huyu mtu. Ni kweli ameokoka, lakini bado mifumo iko ndani inamsumbua, bado inamwangaisha. Kuna miungu ambayo inasubiri tu aingie kwenye 18 imrudishe. Ndiyo maana meza ya Bwana inashughulikia mifumo ili Mungu afanye hukumu juu ya hizo roho za miungu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Haleluya, haleluya, haleluya. Ukisoma wana wa Israeli waliteseka sana, karibia namaliza. Walilia kwenye utumishi mgumu, walilia wakaomboleza sana mbele za Bwana, walilia kwenye ugumu wa maisha, waliomboleza kwenye ugumu wa maisha. Walikuwa wana hasa, walikuwa wanateseka, wanafanya kazi sana chini ya kongo la utumwa kwa maamuzi ya nguvu ya miungu. Wakalia mbele za Bwana, kilio chao kikafika mbinguni, Mungu akawakumbuka. Wewe unaanza kuona maisha ni hardship, maisha yako kwenye hardship. Ni kweli unajitahidi lakini hakuna kinachoendelea. Ni kweli unaomba lakini hakuna kinachoendelea. Ni kweli unatoa lakini hakuna kinachoendelea. Issue ni maarifa ambayo unatakiwa ujue juu ya utendaji wa nguvu ya miungu kwenye ulimwengu wa roho, juu ya mifumo ya imani, juu ya mifumo ya hatua, juu ya mifumo ya njia zako. Na leo kazi yetu ni kushughulikia mifumo ya kimaisha, kifamilia. Tuko sasa. Ninasemaje Yohana? Unakwenda TRA, si ndio? Sawa. Alafu ule mfumo wa TRA una mtu mbaya wa giza. Anaamuru rushwa. Sasa ili upate msaada kutoka TRA utafanyaje? Si lazima utoe rushwa. Kwa sababu ili upate support ya mfumo, upate upendeleo wa kimfumo, lazima kitu kibaya kifanyike ili upate ile nafasi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo walikuwa wanasumbuka sana kimaisha, waliteseka sana, walihangaika sana, waliamua kumlilia Mungu. Na Mungu alipowatazama aligundua, okay, nataka niliondoe hili taifa, lakini kabla sijaliondoa nifanye fujo kwanza, nipige miungu yote ya Misri ili kuondoa kwenye mfumo uliowashikilia kwa muda mrefu. Walijikuta wako kwenye ile taifa hawamtumikii Mungu. Ndio maana nimesoma ule mstari anasema, mwezi huu utakuwa ni mwezi wa kwanza kwenu na siku ya kwanza kwenu. Bali wamekaa miaka 430, maana yake walikuwa wanatumikia kitu kingine, walikuwa wanatumikia shauri lingine, walikuwa wanatumikia Mungu mwingine, sio Mungu. Kwa hiyo unaona anawatoa ili waende wakamtumikie Mungu, anafunga, anavuruga ile mifumo ili wapate kumtumikia Mungu. Kifamilia, angalieni kama mko huru kumtumikia Mungu, angalieni kama mko huru kumtolea Mungu, angalieni kama mko huru kumtafuta Mungu, angalieni kama mko huru kifamilia. Tena kama unakuta Mizimu yake na mama na mizimu yake ndio kachumbari nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo aina ya maisha wafanyeje iliamuliwa na miungu. Aina hata ya kipato wapate nini? Wewe kuona kuna watu wamewekewa mipaka mpaka pesa ya kupata. Si unajifanya umeokoka, tuone sasa kama utafaulu, tuone sasa kama maisha yako yataendelea, tuone sasa kama maisha yako yatastawi, tuone. Wanakuambia tuone, tuone, tuone. Mifumo, wanacheza na mifumo. Tuko sawa? Tuko sawa? Na mifumo ipo kwenye ulimwengu wa roho, ipo, iliumbwa na Mungu, ipo. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Na hata kama ukipata utumieje? Hata kama ukipata, uje kuona watu wanapata pesa alafu hata kwao hajajenga. Uje kuona? Uje kuona? Hajajenga. Atajenga wapi wakati miungu inakataa? Ile pesa uitumieje? Twende tule bata. Unaenda kwenye bata, pesa mpaka inaisha kabisa yote, ndio unabaki unaanza kupanga mipango. Wao na mipango mizuri, watu ambao wana control na system na ile mifumo ya giza, kabla hajapata ile miungu imenyamaza. Akipata tu inaamua, inatapanya ile pesa, inaamua hata pesa ulizozipata uzipateje, lakini pia uzitumieje, inaamua. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ananisimulia sijui nani, kuna baba mmoja tajiri. Kuna mtu alikuwa ananisimulia nafikiri wewe ulikuwa unaniambia. Anambariki mtoto, pata pesa, mtoto akawa anapeleka kanisani. Alafu baba akaja akamuuliza, wewe pesa zangu unapeleka kanisani? Pesa zangu unapeleka mifumo, zile pesa hazitakiwi kwenda kanisani. Zile ni pesa za mizimu na miungu. Sasa huyu anataka amharibie kukata mizizi huku. Ndio maana nasema miungu inaamua mpaka pesa iendeje, ifanyeje, uitendeje. Wewe unaona unatumia tumia unafikia ni kawaida, sio kawaida. Ukipata tu pesa, kwa sababu Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Angalia mawazo yako ya kwanza ni yapi. Chunga sana kugundua unakontroliwa na nguvu za giza ama unakontroliwa na Mungu. Wazo lako la kwanza likiwa ni Mungu, umepona. Kama si Mungu anayekontrol mifumo yako, utawaza kitenge, utawaza majirani, utawaza madeni, utawaza, yaani Mungu utamfanya wa pili na watatu wa nne, lakini sio wa kwanza. Ukiona namna hiyo, mifumo ya maisha huyo mtu inatawaliwa na nguvu za giza. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Umetoa pesa kwenye ATM, cha kwanza ni kipi kinachokuja kwenye kichwa chako? Kwa sababu unafikiria hii miungu inafanya kazi kwa kufanya nini hapa, no, inacheza na mawazo yako tu, kama ambavyo Adam alivyodanganywa na shetani. Inacheza, inaleta mawazo, unakumbuka na hichi, unakumbuka na hichi, unakumbuka kama ambavyo ulikuwa unasikia wanasema kwamba yanakuja mawazo ya kwamba tumefunga nini, unasikia ni wazo la Mungu. Mungu anasema tuombe bila kukoma. Huna wazo, huna neno, utafuata cha adui, na ukifuata cha adui unakuwa mtumwa wa adui. Ukitii cha adui unakuwa mtumwa wake. Tuko pamoja? Hiyo ndio inaamua uje kanisani, usije kanisani. Hiyo ndio inaamua utoe, usitoe. Hiyo ndio inaamua uje, usije. Hiyo ndio inaamua. Kwa nini? Kuna kitu katika ulimwengu wa roho ambacho kimebeba namna yako ya kutenda kazi, namna yako ya kuishi, namna yako ya kipato, namna yako ya matumizi, namna yako ya maendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa namwambia mama mchungaji asubuhi, kama mnaingia Facebook ama YouTube, kuna mtu mmoja anaitwa Chief, sijui Chief nani? Godluck, sijui? Go? Yule wakati namsikiza mara kwanza nilimgundua ana shida na nilisema lazima atakuwa Freemason. Juzi tu ananiomba urafiki, nikasema mjinga wewe unipati.
Unipati urafiki nini na God love wapi pale? Unamuona yuko kwenye mto, anatupa, anaisemeshia, anasemeshia miungu iliyo kwenye maji, anaitamkia. Mtu anaona ndio anakuwa rafiki, ananitafuta nini kwanza? Yaani ni delete haraka. Wakati mmoja naye Nigeria mmoja naye akaniomba urafiki. Mimi sikujua nani, nikamkubalia. Baadaye nikaanza kumwangalia ni nani yule, lakini nikakuta na mavibuyu na mahela. Nikasema, yale. Hao watu bwana wanafuatafuata sana hao. Tena nikablock. Si kila anayefanikiwa unafikiria amefanikiwa vizuri. Kuna watu wanashughulikiwa na miungu ya kwao kuwafanikisha. Si kila aliyefanikiwa Mungu kamfanikisha. Utagundua mtu kumfanikisha Mungu pale ambapo amefanikiwa, je, anazidi kumtii Mungu? Ukiona namna hiyo, pesa zile hazitakiwi ziende mahali zaidi ya madhabahu zingine. Yuko tayari apeleke kwenye madhabahu za ulevi, yuko tayari apeleke kwenye madhabahu za uzinzi, yuko tayari apeleke kwenye madhabahu ya matumizi, lakini sio kwenye madhabahu ya Mungu. Kwa sababu gani? Mifumo imeamua nani zile pesa ziende. Sema haitakuwa kwako kwa jina la Yesu. Rudia tena. Rudia tena. Angalia kama unamtumikia Mungu vizuri, kwa wewe, kwa roho yako, kwa nafsi yako, kwa mwili wako na mali zako. Angalia, wala hahitaji unene kwa lugha sana ili ujue kwamba hapa niko sawa ama si sawa. Inapofika kwenye masuala ya Mungu, hali yako ikoje? Utaona ni mwepesi sana kwenda kuzogoa na kupiga umbea kwa jirani zaidi ya kuja kanisani. Unagundua mifumo iko chini ya utawala wa giza. Tuko sasa, meza ya Bwana inafanya kazi ya kututoa ili tumtumikie Mungu. Haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako vitaumana leo. Haleluya. Tuko sawa? Kwa hiyo sababu ya Mungu kuwatoa ili wamtumikie Mungu. Angalia kipimo chako cha utumishi. Utumishi sio mpaka uje madhabahuni hapa kuhubiri kama madaraka. Utumishi kwenye nyumba ya Mungu una vitu vingi. Una mambo mengi. Kanisa ni kama serikali, kuna idara tofauti tofauti. Angalia kiwango chako cha utumishi wako. Angalia kiwango chako cha kumtumikia Mungu. Angalia, utajua kuna kitu gani kinachoendelea. Kwa sababu miungu inazuia, inataka uishi tu nene kwa lugha, lakini usifanye chochote. Inataka tu uishi tu tena. Ukisha gundua namna hiyo, hata kanisani itakusindikiza kwa sababu huna madhara kwenye ulimwengu wa roho. Itataka mambo yako ni yawe mbele zaidi ya mambo ya Mungu. Something is wrong somewhere. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako Mungu anataka uishi maisha yako. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Mwambie tena. Mwambie kataa maisha sio yako. Kataa njia zisizo zako. Kataa uchumi usio wako. Kataa mahusiano yasiyo yako. Kataa kila kitu ambacho sio chako. Mwambie tunakwenda kumuomba Bwana kile cha kwake kisimame na miungu ipate kuhukumiwa, kipate kushughulikiwa kama wazaliwa wa kwanza walivyoshughulikiwa wa taifa la Misri na miungu yao. Madhabahu yoyote inayotumika kukushikilia ipate kushughulikiwa. Madhabahu yoyote inayoshikilia hatua zako ipate kushughulikiwa. Madhabahu yoyote inayozuia utumishi wako ipate kushughulikiwa. Madhabahu yoyote iliyoshikilia uchumi wako, ufahamu wako, kuona kwako, kusikia kwako, fursa zako, utambulisho wako ipate kushughulikiwa.